Katika halmashauri ya wilaya ya Iringa tulifanya ufuatiliaji wa vitendo vya rushwa katika uuzaji wa mbolea za ruzuku wilaya ya Iringa yaliyobainika kwenye ufuatiliaji wa uuzaji wa mbolea ruzuku wilaya ya Iringa. Moja, mbolea ilichelewa kufika kwa wahusika kutokana na mawakala kutokuwepo katika maeneo ya wahitaji, manake wakulima. Lakini pili, tulibaini kwamba mtandao wa kusajili wakulima katika mfumo ulikuwa chini sana kiasi cha kushindwa kuingiza taarifa za wakulima na kusababisha baadhi ya majina kukosekana na kusababisha usumbufu. Tatu, mbolea iliyoletwa haikutosha na hivyo kusababisha wengine kukosa. Lakini pia kuna aina ya mbolea mfano SCA ambayo ilihitajika na wakulima haikupatikana katika mfumo wa ruzuku na kusababisha usumbufu kwa wakulima. Hatua zilizochukuliwa kutokana na huu ufuatiliaji. Kwanza, TAKUKURU ilishauri ununuzi ufanyike kwa kanda kwa kuwa ununuzi wa jumla ulisababisha matatizo kwa kuwa mbolea zilizoletwa hazikuwa na manufaa kwa wakulima. Pili, hatua zilizochukuliwa ilikuwa ni mawakala wawepo kijijini ambapo ndio wenye uhitaji wa mbolea badala ya wakulima kwenda mbali kufuata mbolea na kuingia gharama kubwa ya kusafirisha. Lakini pili, tulichofanya kwenye ufuatiliaji ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Bravo Msangarufu Mwamkoa Mbagala na Mdeka na Makondeko hadi Ndolezi yenye urefu wa kilomita 0.6 kwa kiwango cha lami wenye thamani ya shilingi milioni 811,754,000. Yaliyobainika, mkandarasi Rahada Investment Limited ndiye aliyepewa kazi ya ujenzi wa barabara husika. Lakini pili, mkandarasi alishindwa kutekeleza mkataba kwani alipaswa kukamilisha kazi hiyo mwezi Machi mwaka 2023. Hatua zilizochukuliwa na TAKUKURU. TAKUKURU iliingilia kati na kwa kushirikiana na TARURA mikataba hiyo imesitishwa kwa kuzingatia taratibu zote za kisheria. Kingine ambacho tulikifanya katika ufuatiliaji ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari Upendo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 129,500,000. Yaliyobainika ni kwamba malipo ya kodi ya zuio withholding tax hayakufanyika katika mchakato wa manunuzi ya vifaa vya ujenzi tangu mwaka 2021 wakati mradi huo unaanza hadi TAKUKURU ilipoingilia kati mwaka 2023 na kubaini mapungufu hayo. Hatua zilizochukuliwa na TAKUKURU ni kwamba baada ya TAKUKURU kuingilia kati, kodi ya zuio yenye thamani ya shilingi milioni 1,650,462 imelipwa kwa serikali. Shughuli nyingine ya ufuatiliaji ambayo tuliifanya ni ufuatiliaji wa fedha za mradi wa Boost kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya vyoo katika halmashauri ya mji wa Mafinga wenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 48 na laki sita. Yaliyobainika ni kwamba bei halisi ya soko katika mji wa Mafinga ni shilingi 35 ikiwa ni tofauti ya shilingi 12,000 kwa kiasi cha shilingi 30,000 na 25,000 kiliokolewa. Ndugu wanahabari na wananchi, TAKUKURU pia tulifanya kazi ya uchambuzi wa mifumo na udhibiti. Katika uzuiaji rushwa kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2023 tumefanya uchambuzi wa mifumo miwili katika sekta za mapato na afya ili kupata tija ya mifumo imara isiyokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Katika uchambuzi wa mifumo ambayo tumeifanya, kwanza kazi tulioifanya ni uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa shughuli za uzoaji taka katika halmashauri ya mji Mafinga, sheria ya ushuru na ada. Lengo ilikuwa ni kufanya tathmini ya mfumo wa uendeshaji wa huduma za uzoaji taka katika halmashauri ya mji Mafinga ili kubaini kama kuna mianya ya rushwa. Yaliyobainika ni kwamba utoaji wa taka, utoaji wa ajira na ugawaji wa posi kwa kukusanya ada ya uzoaji wa taka haukufuata taratibu. Makubaliano yalikuwa ni kwamba mkurugenzi ahakikisha ajira za vibarua zifuate utaratibu na wapewe mikataba. Lakini kingine kilichobainika kwamba ni kukosekana kwa takwimu sahihi za vibarua, hasa wale wanaofanya kazi katika magari ya kubebea taka. Tulichokubaliana ni kwamba ofisi ya mkurugenzi ihakikishe idadi ya vibarua inafahamika na wapewe mikataba. Kingine ambacho kilibainika kwenye uchambuzi huu ni mgawanyo wa mapato yatokanayo na ada ya uzoaji taka kufanyika bila kuwa na mwongozo. Kilichokubalika au kilichokubaliana ni kwamba mkurugenzi ahakikishe mapato yatokanayo na ada za uzoaji taka yanaingizwa kwenye akaunti ya mapato ya ndani. Lakini kingine ambacho tulichokibaini ni kwamba viwango vya ada ya uzoaji taka vilivyopo kwenye posi kutofautiana na vile vilivyopo kwenye sheria. Tulikubaliana mkurugenzi ahakikishe posi zote zinazokusanya ada ya uzoaji wa taka zinaendana na sheria ndogo za usafi wa mazingira. Uchambuzi mwingine wa mfumo ambao tulifanya ni uchambuzi wa mfumo wa ajira ya vibarua unaokusanya mapato katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Lakini pia katika kipindi hiki cha mwezi Aprili hadi Juni tulifanya utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, katika kuongeza wigo wa ushirika wa wadau katika uzuiaji rushwa nchini, TAKUKURU mkoa wa Iringa tumeendelea na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki, ambapo kwa kushirikiana na wadau tumeibua kero kutoka kwenye sekta ya usalama, maji, afya, elimu, barabara, nishati na kilimo. Na kwamba katika utekelezaji wa programu hii ya TAKUKURU Rafiki kwa mwezi Aprili hadi Juni, kuna baadhi ya kero ambazo tuliziibua, alafu kuna sekta hiyo kero ilitoka sekta gani, lakini na hatua zilizochukuliwa. Moja, doria iongezwe katika kata ya Mwangata kwa hapa Iringa, katika kata ya Mwangata kwa kuwa uhalifu umeshamiri. Hiyo ni sekta ya usalama. Hatua zilizochukuliwa ni kwamba polisi wameongeza doria katika mitaa ya kata ya Mwangata ili kukabiliana na uhalifu. Lakini kingine ambacho tulibaini kama kero ni matengenezo ya mabomba na mita za maji yanayochelewa sana na kusababisha kero kwa wananchi. Hiyo ni sekta ya maji. Na hatua zilizochukuliwa ni kwamba RUWASA imeanza kufanya matengenezo ya mabomba ili kuondoa kero husika. Kero nyingine ni kwamba hakuna uwazi katika utoaji huduma kwa wajawazito katika hospitali ya Frelimo kata ya Mwangata. Hiyo ni sekta ya afya. Hatua zilizochukuliwa ni kwamba ufafanuzi umetolewa kwamba maelekezo yatatolewa kwenye mbao za matangazo kuhusu utaratibu na gharama za msingi anazopaswa kulipa mama mjamzito na watapewa kipaumbele katika kupewa huduma. Lakini kero nyingine kutokana na hizi TAKUKURU Rafiki, program ya TAKUKURU Rafiki ambayo tuliibua, ilikuwa ni hakuna utaratibu wa wazi katika uchangiaji wa michango katika shule za msingi kata ya Mwangata. Hiyo ni sekta ya elimu, na hatua zilizochukuliwa ni kwamba idara ya elimu imetoa ufafanuzi kuwa michango yote inayochangishwa katika shule ni lazima iwe na kibali na yawe ni makubaliano ya wazazi na kamati ya shule. Kero nyingine ni kusuasua kwa ujenzi wa barabara ya lami toka Mwangata Kihodombi hadi Zizi. Hiyo ni sekta ya barabara. Lakini hatua zilizochukuliwa ni kwamba ufafanuzi umetolewa kuwa barabara hiyo imetengewa fedha katika bajeti ya 2023 na 2024. Hivyo ujenzi utaendelea mara baada ya fedha kupatikana. Kero nyingine ilikuwa ni ujenzi wa barabara ya lami kwenda Ruaha National Park umechelewa kuanza. Hiyo ni sekta ya barabara. Lakini hatua zilizochukuliwa ni kwamba ufafanuzi umetolewa kwamba fidia zilishatathminiwa na mchakato wa ujenzi unaendelea, na kila hatua itakavyokuwa inaendelea wananchi wataarifiwa. Kazi inayofanyika sasa ni ya kuziba mashimo yaliyosababishwa na mvua zilizonyesha. Lakini kero nyingine ambayo iliibuliwa kwenye TAKUKURU Rafiki ni maji hayatoki wakati wa kiangazi katika kata ya Kidamali Na kusababisha kero kubwa kwa wananchi. Hiyo ni sekta ya maji. Kero nyingine ni kwamba polisi wa kituo cha Ipamba kata ya Kalenga wanatoza hela wananchi wanaoenda kupata huduma bila kuambiwa ni za nini na hakuna stakabadhi, na hivyo kusababisha kero. Hiyo ni sekta ya usalama. Hatua zilizochukuliwa ni kwamba polisi kata alitoa ufafanuzi kuwa hakuna mwananchi yeyote anayetozwa hela kwa kupata huduma hapo kituoni, na pale inapotokea mwananchi anadaiwa hela, basi apige simu kwa mkuu wa polisi wilaya OCD ili hatua za kisheria zichukuliwe kwa askari husika. Lakini kero nyingine ni huduma katika hospitali ya Tosamaganga haitolewi kwa haraka na wakati mwingine kuhatarisha afya za wagonjwa kwa kukosa matibabu kwa muda mwafaka. Hiyo ni sekta ya afya. Hatua zilizochukuliwa ni kwamba ufafanuzi umetolewa kuwa kuna baadhi ya wagonjwa wanatumia bima za afya ambazo zina utaratibu wake unaopaswa kufuatwa kabla ya huduma kutolewa na hivyo kuonekana kuwa kuna ucheleweshaji. Kuanzia sasa huduma zitaboreshwa. Kero jingine ilikuwa ni hatujui ni kwa nini bado kuna vijiji havijapata huduma za umeme hadi sasa. Hatua zilizochukuliwa ni kwamba ufafanuzi umetolewa kwamba umeme umewekwa katika vijiji kwa awamu tofauti. Hata hivyo ambavyo bado havijapata huduma hiyo vitapata kwa bajeti inayofuata. Kero nyingine ilikuwa ni pembejeo za kilimo katika kata ya Kihorogota msimu uliopita zilisababisha kero kwa wakulima kwa kuwa kuna baadhi ya wakulima hawakupata kabisa. Hiyo ni sekta ya kilimo. Lakini hatua zilizochukuliwa ni kwamba afisa kilimo alitoa ufafanuzi kuwa kuna wakati mtandao ulileta shida na ikashindikana kusajili baadhi ya wakulima na hivyo kuchelewa kupata huduma hiyo, lakini kwa sasa yamefanyika marekebisho ambayo yatasaidia kupatikana kwa huduma kirahisi. Kero nyingine kwa wananchi wa kata ya Kihorogota waliambiwa wafanye wiring katika nyumba zao ili TANESCO waunganishe umeme, lakini imechukua muda mrefu hadi sasa bado hakuna huduma hiyo. Hiyo ni sekta ya nishati. Ufafanuzi umetolewa kwa wananchi wote waliokwisha weka nyaya za umeme majumbani kwao kwa maana ya wiring watawekewa umeme. Tunawasihi watumishi wa umma na sekta binafsi watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kazi zao ili kuzuia vitendo vya rushwa na kuleta tija katika kuhudumia wananchi. Lakini mwisho tunasema kauli mbiu yetu ni kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.